Niwakaribishe katika mahubiri yetu ya Uhuru Hatimaye yanayowajia kutoka hapa kanisa la Ushindi Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Niwakaribishe rafiki zangu kutoka kule Shinyanga kanisa la Rubaga. Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja nasi. Lakini pia tuna rafiki zetu kule Korogwe, Bwana anawatendea mema, na katika mianzo hii ya Sabato jioni ya leo wanafungua Sabato pamoja nasi katika mikutano ya Uhuru Hatimaye. Kule Utegi kwa mchungaji Jeremia Gasaya amekuwa mtu wa pekee sana sana, amekusanya watu wengi kwa ajili ya mikutano hii. Mzee, Mungu akubariki sana, tunakuombea na Bwana akutie moyo kabisa. Tuna rafiki zetu pale Kiseke, wako Kiseke pale Mwanza wakiwa na mwinjilisi Jafet Magoti, wako pale wanatusikiliza. Uhuru Hatimaye inakatiza anga la Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa nini tusiseme amina? Somo letu la leo linasema ndoto ya uhuru, ndoto ya uhuru, ndoto ya uhuru. Kadri watu wanavyoendelea kuishi, wanafikiria maisha bora zaidi, maisha bora zaidi. Mtu anafikiria kutoka pale alipokwenda mbele, maisha yatakuwa bora zaidi, maisha yatakuwa mema zaidi, maisha yatakuwa ya kufurahisha zaidi. Lakini badala yake mambo hayawi ya furaha tena. Na ndipo pale Waswahili wanaposema pema ujapo pema, ukipema si pema tena. Leo ndoto ya uhuru inatuambia nini? Nimwalike mzee wetu Elda Manongi atupatie ombi la ufunguzi kabla hatujaingia katika somo la leo. Karibu Elda Manongi kwa ajili ya ombi.
Mwenyezi Mungu aishiye mbinguni, tazama watu wako wako tayari kusikiliza neno lako. Wengi wamekusanyika katika vituo mbalimbali na wengine hata wako hapa katika kanisa hili la Ushindi wakikusikiliza wewe uongee pamoja nao. Mwovu amewafunga, amewanyima uhuru katika maisha yao. Wanataka waweze kujifunza namna ya kupata uhuru hatimaye. Hatimaye maisha yao yaweze kufunguliwa kutoka kwa minyororo ya yule mwovu. Wabariki wengi ambao wanaokusikiliza jioni hii kupitia kwa mchungaji Joseph Singo. Wabariki wale ambao wameshakufahamu tayari, ili kupitia mafundisho haya waweze kuimarika kwa neno lako. Tubariki wote jioni hii ili tuweze kupata uhuru, uhuru utakaotuwezesha kurithi ufalme wako ambao unatuandalia. Tunakuomba ya Baba katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen, amen. Asante sana, asante sana Elda Manongi kwa ombi la pekee. Ndoto ya uhuru, ndoto ya uhuru. Kadri mtu anapozaliwa na anakuwa, anatamani aende shule darasa la kwanza. Na sijui kama yalishakukuta ukiona wenzako wanakwenda shule na wewe huendi. Na unasema natamani na mimi niingie darasa la kwanza. Natamani nimalize darasa la saba, natamani niende form 1, natamani niende form 5, form 6 chuo na unaendelea. Natamani mtu anakuwa na ndoto za kuendelea na kuendelea. Lakini mwingine anafikiri akijenga nyumba maswaibu yataisha. Mwingine anafikiri akioa, kuna vijana wanafikiri wakioa maisha yatarahisika, kwa sababu wao urahisi ni kupika, kufua na kupiga deki na kusafisha nyumba na nini na nini. Ndio urahisi wa maisha. Wanafikiri wakioa basi wamepata msaidizi na yale mengine yote hayatakuwa na taabu. Lakini anakumbuka pema ujapo pema, ukipema si pema tena. Anaolewa na anakuta anaoa na akioa kumbe anasema kumbe maisha sio kupika, sio kupiga deki, sio tu kufua na kupiga pasi, sio maisha yako zaidi ya hayo. Anagundua oh, kuna kwenda sokoni. Anagundua tena kumbe ni zaidi ya kwenda sokoni, kuna mtoto anakuja. Kumbe kuna mama anakuwa mjamzito tena anapelekwa hospitali. Ni zaidi ya hayo. Kuangalia mambo ya mbeleni ni jambo ambalo ni changamoto kubwa sana katika maisha ya binadamu. Na hivyo hata wanasayansi na kizazi kilichopita Walikuwa ni ngumu sana kuangalia au kusema vitu vya baadaye. Kama hivi leo ilivyo ngumu sana wewe kujua kwamba hivi kesho, kesho kutwa, mwaka unaokuja itakuwaje. Yuko mtu mmoja hivi anaitwa Lardner. Huyu ni mwanasayansi wa Uingereza. Mwaka 1823 aliwahi kusema kusafiri haraka na reli haiwezekani kwa sababu wasafiri watashindwa kupumua na watakufa. Huyu mwanasayansi miaka hiyo alisema kwamba kusafiri kwa reli haiwezekani, wanasafiri haraka sana, kwa hiyo watu watashindwa kupumua. Kumbe utabiri wake haukuwa na lolote wala haukuwa na chochote. Lakini kuna mwingine tena. Kuna mwingine, hii ni rafiki hao wanaitwa hawa Western Union. Mwaka 1876 waliwahi kusema kitu hiki kiitwacho simu kina matatizo mengi, hakiwezi kutiliwa manani kama chombo cha kuwasiliana. Chombo hiko hakina thamani kwetu. Ni kweli kweli leo jamani, simu yako haina thamani. Kama haina thamani, mbona ukiisahau unairudia? Kama haina thamani, mbona ukiita hata kama uko bafuni unaweza ukatoka na mapovu unaoga kisa unakimbilia simu. Alafu ukienda kule umetoka na mapovu yako, simu yenyewe ni ya mdogo wako, anakuambia hivi mtoto wako siku hizi anasoma, kwani alikuwa hajui haya? Mambo haya ajabu kabisa. Kusema mambo ya baadaye ni vitu ambavyo ni vitu vigumu kabisa. Mwingine tena wakasema huyu bwana Kevin, huyu ni mwenyekiti wa chama cha sayansi cha ufalme wa Uingereza, mwaka 1895 aliwahi kusema mashine nzito kuliko hewa haziwezi kuruka. Leo madege makubwa yanaruka, watu wanaruka kutoka Mwanza kwenda Arusha, kutoka Arusha kwenda kuja Dar es Salaam. Watu wanaruka na fast jet, watu wanaruka na precision, majitu yanaruka. Kwa hiyo kutabiri maisha ya baadaye ama kusema mambo ya baadaye sio kitu rahisi sana. Huyu jamaa anaitwa Thomas Watson. Huyu alikuwa ni mwenyekiti, alikuwa director wa IBM. Hii ni kampuni iliyokuwa ikitengeneza kompyuta. Akasema nadhani ulimwenguni kote kuna soko la kompyuta 5 tu. Na usifikiri hii ilikuwa ni miaka 1800. Hapana, hii aliisema mwaka 1943. Akasema dunia nzima au ulimwengu mzima, ulimwenguni kote kuna soko la kompyuta 5. Siku hizi hata simu zimekuwa kompyuta. Simu siku hizi ni kompyuta. Sasa unaona ni tabu sana kueleza mambo ya baadaye. Hata hivi karibuni yuko mtabiri mmoja amezua utata mkubwa hapa kwetu baada ya kutabiri mtu fulani atakuwa rais na mwingine atakuwa rais. Ikaleta utata. Ikaleta utata. Utabiri ni watabu kabisa, ni watabu sana. Lakini sikiliza, tunao unabii ambao ni neno lililo imara na ili halipatikani kokote, linapatikana katika kitabu cha neno la Mungu. Hili ni neno lililo imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lililo imara ambalo hilo halikosei, halikosei hata kidogo, wala hakuna wakati ambapo litasema uongo. Ni neno la kweli lililotoka kinywani mwa Bwana. Na neno la Bwana linasema katika kitabu cha Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10, neno la Bwana linasema, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Anasema na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Tunaye Mungu anayetangaza mwisho, anayetangaza mwisho toka mwanzoni. Anajua yote, anaelewa yote, anafahamu yote, anajua. Nina rafiki yangu, ninakupendekezea huyu Bwana Mungu anayejua yote. Haleluya, anayejua yote. Anasema anatangaza mwisho toka mwanzo. Na huyu nitamtumaini yeye, na sina shaka ninapomtumaini, sina shaka ninapomwekea matumaini yangu yote. Na huyu hafanyi tu utabiri, yeye analo neno, na Biblia inasema ni neno lililo imara, neno lililo imara la unabii, neno lililo imara ambalo anajua mwanzo, anajua mwisho toka mwanzo. Na hivyo niwapeleke katika ndoto hii ya mfalme wa kale ambayo Bwana alimpatia. Huyu ni mfalme Nebukadneza katika ile dola ya Babeli.
Na ndio ilikuwa dola kubwa kuliko dola nyingine za zama zile. Na katika lango hili ndani kabisa, mfalme akiwa amelala akaota ndoto, akaota ndoto. Na alipoota ndoto alikula nini haijulikani. Lakini Biblia inasema akaota ndoto. Katika Danieli sura ya pili, Danieli sura ya pili fungu la kwanza na la tatu, neno la Bwana linasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Anasema ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Na basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nisijue tafsiri yake. Huyu mfalme naye alikuwa mtata. Unajua kuna watu watata jamani. Ndoto uote mwenyewe, usiku wako mwenyewe, ukiwa peke yako, uite watu wengine eti wakuhadisie ulichoota na tafsiri yake. Hiyo taabu gani jamani? Unajua kuna watu wenye tabu. Hata ukiwa mkubwa usiwe na tabu kiasi hicho cha kueleza vitu ambavyo wewe mwenyewe hata eti umesahau. Sasa kama umesahau, nani mwingine akukumbushe? Jamaa akaita watu wake wote, akaita waganga, wachawi, wasihiri, akawaita wote wale watu waliojidai wanajua kupiga manyanga, akawaita wachawi wote wanaojua kubwekabweka, wote wakaitwa. Mfalme akawaambia, jamani, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Sasa watu wanasubiria waelezwe ndoto. Wanasema mzee, haya na ndoto uliyoiota, anasema yenyewe imenisahau. Nimeisahau. Sasa umeisahau, tutakuelezaje sasa? Anawaambia sasa, sikilizeni, munieleze nilichoota, na baada ya kunieleza munieleze tafsiri yake. Wakasema mzee, hiyo kitu inafanyika na Mungu ambaye hana kikao na wanadamu. Lakini hivi vipepo uchwara, hivi vishetani vyetu na hivi vipepo pepo haviwezi kufanya hivyo. Inahitaji nguvu kubwa, inahitaji Mungu ambaye hafanyi kikao na wanadamu. Mfalme akamwambia, sasa msiponieleza ninawapa nafasi, nitawaua. Mtakufa, nitawaua, lazima mkanieleze. Mzee akachachamaa, lazima munieleze. Na hapa ndipo anapopatikana mtu, anapopatikana mtu wa Mungu, na huyu si mwingine, anaitwa Daniel. Nabii Daniel akiwa katika uhamisho, akiwa mateka wa Israeli kule Babeli katika dola ya Nebukadneza, yuko pale. Wenye hekima wameambiwa watauawa, wachawi watauawa. Huyu jamaa akawaambia mfalme, nipatie nafasi, nipatie nafasi nikamuulize Baba wa mbinguni, nipatie nafasi nikamtafute uso wa Bwana, nipatie nafasi nikafanye maombi. Sikiliza rafiki yangu, Danieli akaenda kutafuta uso wa Bwana katika maombi. Jioni ya leo rafiki yangu, jioni ya leo sikiliza, maombi huleta tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majibu katika maombi, yako majibu katika kumtafuta Bwana, yako majibu katika kutafuta uso wa Bwana. Rafiki yangu, sijui somo hili linakupata ukiwa wapi, wala sijui somo hili linakupata ukiwa katika hali gani. Sijui somo hili, mahubiri haya yanakupata ukiwa katika msongo mkubwa au mdogo kiasi gani. Lakini habari ni hii, kama ilivyokuwa kwa Danieli, kama ilivyokuwa kwa Danieli mtumishi wa Bwana, huyu mtumishi wa Mungu apendwaye sana, alipokwenda kutafuta uso wa Bwana, alipokwenda kutafuta uso wa Bwana alipata majibu. Maombi huleta tofauti. Ndoa yako inapokuwa na shida, maombi huleta tofauti. Kazi yako inapokuwa na tabu, maombi huleta tofauti. Mke wako akiwa na shida, maombi huleta tofauti. Rafiki yangu, hata biashara yako inapokuwa na tabu, maombi huleta tofauti. Huyu rafiki akaomba, na baada ya maombi akaingia kwa mfalme kwa ujasiri, akaingia kwa mfalme. Na anapoingia kwa mfalme, anamwambia katika ile Daniel 2 fungu la 28, akamwambia sikiliza. Mfalme akamwambia, Daniel anamwambia mfalme, lakini yuko Mungu mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko, sikiliza, pamoja na mambo yote, pamoja na changamoto, pamoja na kwamba mzee umeota na umesahau, pamoja na kwamba umefadhaika sana, pamoja na kwamba umetishia kuua watu, pamoja na kwamba changamoto ni tele, yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Jioni ya leo, yawezekana umefadhaika kama Nebukadneza. Yawezekana umefadhaishwa kama wale waganga. Yawezekana umetishwa kama wale wachawi na wasihiri. Yawezekana umetishwa kama wale wenye hekima wa Babeli. Yawezekana umetishwa na kutishika. Usitishike rafiki, yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa. Anamueleza, anaanza sasa kwenda hatua kwa hatua, anaanza kwenda hatua, anaanza kumwambia kwamba mfalme, Bwana amekujulisha mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Kumbuka somo letu linasema ndoto ya uhuru, ndoto ya uhuru, siku za mwisho, siku za mwisho, kwamba baada ya changamoto hizi, baada ya taabu hizi, nini kinafuata? Nini baada ya hiki? Nini baada ya haya yote? Nini baada ya hivi vyote? Nini? Anamwambia mfalme, Bwana amekujulisha siku za mwisho. Akamwambia, tazama, ulikuwa katika ndoto ukaota sanamu kubwa sana, sanamu kubwa ambayo kichwa chake kilikuwa kichwa cha dhahabu na kifua chake cha fedha, viuno vya shaba, miguu ya chuma na vinyayo zilikuwa nusu chuma nusu udongo. Anamwambia hii sanamu uliiota. Anamwambia hey, hey, hey. Anamwambia nenda taratibu, nenda taratibu, hivyo hivyo ndio ilikuwa sanamu kubwa, hey, ilikuwa na kichwa cha dhahabu. Anamwambia tulia kwanza mzee, tulia nikueleze, hii sio habari yako, ni habari ya Mungu wa mbinguni. Ngoja nikwambie, acha pupa ukiwa mbele za Bwana. Taratibu. Uko mbele za Bwana, haleluya. Mfalme anakaa kaa pale, anasema imekuwa uliota hivi, kichwa cha dhahabu, fedha, shaba, chuma, nusu udongo, nusu. Anasema Bwana, hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ninapiga picha ya wale jamaa wengine wakoje, naona walikuwa wanashangaa tu. Sema huyu jamani kiboko, wala sio kiboko. Ameshawaambia sina kiboko chochote, mimi sio kiboko wala mamba. Anawaambia mimi ninaye Mungu aliye mbinguni. Haleluya. Ukiwa na Mungu sio tu kwamba unakuwa kiboko. Unapokuwa na Mungu sio kwamba wewe unakuwa juu. Unapokuwa na Mungu wewe Bwana anakutumia si kwa utukufu wako bali kwa utukufu aliye juu. Mfalme anaambia uliona sanamu. Anaambiwa uliona sanamu. Na sasa anaanza kuelezwa tafsiri. Anambia sikiliza mzee, tafsiri yake ni hii. Wewe ni kichwa cha dhahabu. Danieli 2:38 anambia sasa wewe kile kichwa cha dhahabu, tafsiri yake ni kwamba wewe ni kichwa cha dhahabu. Anamueleza tafsiri kwamba kichwa cha dhahabu, wewe ni kichwa cha dhahabu, ambayo hicho kichwa cha dhahabu maana yake ni ufalme wa Babeli. Babeli ilikuwa imepambwa kwa madini ya dhahabu, vito vya thamani vya dhahabu, akimwambia ya kwamba wewe ni kichwa cha dhahabu. Barua ya Nebukadneza iliyogundulika katika machimbuzi ya mambo ya kale ilikuwa inaeleza namna ambavyo Babeli imepambwa kwa dhahabu, na dunia yote kwa wakati ule ilikuwa inasujudu chini ya miguu yake. Kwa hiyo Babeli ilikuwa ndiyo dola, ndio ilikuwa super power, ndio ilikuwa ndio super nation, ilikuwa ndio taifa kuu, taifa la nyakati zile. Vitaifa vyote vilikuwa vikisujudu mbele ya Babeli. Lakini sikiliza, sikiliza. Danieli hakomei hapo, anamwambia baada ya wewe kutaibuka ufalme mwingine. Na huu ufalme baada yake na utaibuka ufalme mwingine. Na huo ufalme uliko katika Danieli 2:39 kwamba 2:39 Danieli anaendelea kusema, na baada ya zamani zako utainuka mfalme mwingine mdogo kuliko wewe. Ufalme wa Babeli, ufalme wa Babeli, ufalme wa Babeli, ufalme wa Babeli ulidumu kuanzia mwaka wa 605 hadi mwaka wa 539 Kabla ya Kristo. Sasa baada ya ufalme huo unaibuka ufalme. Danieli anamwambia utaibuka ufalme mwingine mdogo, sio mkubwa kama wewe, lakini ufalme mdogo kuliko wewe. Hii ni kifua na mikono ya fedha. Hichi ni kifua na mikono ya fedha. Na ufalme wa Babeli ulianguka kipindi cha mtoto wa Nebukadneza alipotumia vyombo vitakatifu vya hekalu la Bwana, akavitumia, akavichukua. Na katika karamu hiyo ya usiku, ndipo Koreshi mfalme wa Wamedi na Waajemi alipokuja akauangamiza. Na ni katika usiku ule kiganja kilitokea katika ukuta kikaandika Mene, Mene, Tekeli na Perisi, ikiwa na maana ufalme Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha, umepimwa kwa mizani nawe umeonekana umepungua, ufalme wako umegawanyika, na wamepewa Wamedi na Waajemi. Kidole kikaandika Mene, Mene, Tekeli na Perisi. Kidole unajua kidole kilipokuwa kinaandika. Huwa mara nyingi huwa nawaambia watu, unajua unaweza ukafikiri ya kwamba teknolojia tunazozitumia leo ni teknolojia za kisasa sana. Hakuna jipya. Mhubiri alishaandika hakuna jipya chini ya jua. Danieli akafufuka leo akaona hii projekta inayo project hapa, usifikiri atashtuka, atasema ndio mmefika saa hii hapa, tulikuwa huku hapo zamani. Hii kitu ndio niliiona kipindi cha Belshaza ilipoandika Mene Mene Tekeli, sema si ndio hii project hii ndio mmefika hapa nyie saa hii. Atashangaza. Unajua sisi tunafikiri Mungu ni wa zamani, yeye yuko mbele zaidi yetu. Mene Mene Tekeli na Perisi iliandikwa, ilikuwa ndio project, ilikuwa wala Danieli akija leo akakuta watu hapo Mwanza wanaangalia kwenye projector, usifikiri atashangaa, anasema ndio mmefika hapa saa hizi. Kweli ninyi ni wa zamani sana. Hivi vitu hakuna jipya chini ya jua. Si kuna hii milango inayofunguka yenyewe, unafika kwenye benki inafunguka shwa shwa. Unajua usifikiri hiyo teknolojia ni ya sasa. Si ilikuwa kipindi cha Petro alipolindwa gerezani, malaika alipokuja, walipofika mlangoni, milango ikafanya nini? Wewe usifikiri ni teknolojia ya sasa sana, la, ni teknolojia ya zamani. Petro akija akasimama kwenye mlango wa mabenki akakuta umefungua, sema ase Sila, si ndio hii ilikuwa hivi hivi. Usifikiri ni ya kisasa sana, na wewe unasema ni wa zamani. Niwape kitu kingine, niwape teknolojia nyingine ambayo unafikiri ni ya zamani, ni ya sasa, kumbe ni ya zamani. CCTV, kamera ziko kila mahali. Mnakumbuka mtumishi wa Elia alikuwa naye siku moja hapo, walikuwa humu ndani. Sasa mfalme huko yuko mfalme huo huko wa Samaria, kila anachokiongea kinapatikana huko kwa mtumishi wa Mungu, tena kwa maneno na picha. Sasa mpaka mfalme akasema hivi, ni nani anayempelekea yule mtu habari zetu? Akasema na sisi tunashangaa. Wakatoka sebuleni wakaingia chumbani. Walipoingia chumbani ndio signal inakamata bila chenga wala haikatikati. Wala usifikiri ya kwamba hii teknolojia ya CCTV ni ya sasa sana. Akiibuka yule mtu wa Mungu leo akakuta mnaangalia chumbani, mnaangalia ofisini kitu kinachoendelea nje, anasema hii kitu ndio tuliiona kile kule kipindi cha Samaria. Sio kitu kipya. Niwape teknolojia nyingine ambayo unafikiri ni ya kisasa. Tablet hizi mnaweka iPad, mnapiga piga hivi. Mnakumbuka mwanamke yeye aliyefumaniwa na Yesu? Yule mama aliyefumaniwa na Yesu. Wewe unakaa tu na kijitablet chako na Samsung yako Tecno Camon C8, unaweka weka tu kidole hivi hivi hivi. Unafikiri ni wa kisasa? Yesu alishaitumia hiyo wakati mwanamke alipofumaniwa, alipoletwa akafuta chini. Ile ilikuwa ni tablet, akaandika. Akaandika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akaandika. Ninazungumza habari ya usifikiri teknolojia hiyo ni ya kisasa sana. Wakija wale watu leo wakakukuta unafanya hivyo, wanasema hii ndio Yesu aliyofanya kipindi kile. Sasa huyu maneno yakaandikwa pale, Mene Mene Tekeli na Perisi, ufalme wako umepimwa na umeonekana umepungua, umepungua kabisa.
Koreshi alitajwa miaka 160 kabla hajazaliwa. Katika Isaya 45 fungu la kwanza. Haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kuitiisha mataifa mbele yake. Anasema, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata milango haitafungwa. Koreshi anatajwa miaka 150 kabla hajazaliwa, na Bwana anatoa unabii huu, na ufalme ule wenye nguvu ukaangushwa na Umedi na Uajemi, ambayo hata nao hawakudumu. Walitawala mwaka wa 539 hadi 331 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Na baada ya ufalme huo wa Umedi na Uajemi, wakaenda ufalme mwingine wa tumbo na viuno vya shaba. Biblia inasema ya kwamba na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote, utakaoitawala dunia yote. Hii ilikuwa ni ufalme wa Ugiriki ambao ulitawala mwaka wa 331 hadi 168 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Huu ni ufalme mwingine wa tatu. Lakini ufalme wa nne, huu ni ufalme wa chuma. Danieli 2:40 Biblia inasema, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote. Huu ni ufalme wa Rumi, ni ufalme wa Rumi. Ufalme wa Rumi, huu ufalme wa Rumi ni ufalme wa chuma ambao ulitawala mwaka wa 168 hadi katikati ya karne ya 4 baada ya kuzaliwa Kristo. Na utakumbuka kama unasoma Biblia yako vizuri, utagundua ya kwamba Yesu alizaliwa katika kipindi cha dola hii. Yesu alizaliwa katika kipindi cha dola hii ya Kirumi, wakati Warumi wanatawala. Hapo Yesu ndipo alipozaliwa. Mwandishi mmoja wa historia aliyeandika anaitwa Bwana Gibbons, alipoandika kitabu chake Kushuka na Kuanguka kwa Dola ya Kirumi, Decline and Fall of the Roman Empire, anasema sanamu za dhahabu, za fedha au za shaba ambazo wakilisha mataifa na wafalme wao zilivunjwa na chuma cha ufalme wa Kirumi. Ilivunjwa na ufalme wa Kirumi. Lakini sikiliza, ufalme wa Rumi nao haukudumu, haukudumu. Tunaanza na ufalme imara sana wa Babeli, tunakuja na ufalme mdogo wa Wamedi na Waajemi, tunakuja na Wagiriki, alafu tunakuja, yani kadri tunavyoshuka mambo yanazidi kuwa mabaya, yanakuwa mabaya zaidi. Ndoto hii inaeleza kushuka, kushuka, kushuka. Rafiki sikiliza, watu wengi wana matumaini ya kwamba siku za usoni zitakuwa bora, zitakuwa bora zaidi, siku za usoni zitakuwa bora zaidi. Lakini ngoja nikwambie, sikukatishi tamaa, kwa sababu mambo yanapokuwa mabaya, kiza kinapokuwa kinene, giza linapokuwa nene, ndipo asubuhi inapokaribia. Baada ya ufalme wa chuma, uko ufalme uliochanganyika, na huu unapatikana katika Daniel sura ya 2 na mstari wa 41. Neno la Bwana linasema, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kwa nusu udongo na wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika. Vile vidole kumi kiunabii ni mataifa 10 ya Ulaya. Mataifa 10 ya Ulaya. Na hayo mataifa kwa leo matatu hayapo, lakini mataifa 7 yapo, ambao Waalmani na Wajerumani, hawa Burgundian ni wa Swiss, wa Franks ni wa Faransa, hao wa Lombards ni wa Italiano, wa Saxon ni wa Ingereza, wa Suevi ni Wareno, Visigoth ni wa Hispania. Sasa utakuta Herul, Vandals na Ostrogoth hawa hawapo tena duniani, hawapo, wamefutika, kama ambavyo tutaona katika masomo ya mbele. Hawapo, wamefutika, unabii umewafuta. Haya mataifa 10 baada ya kutoka kwenye kile chuma, ile dola ya Kirumi, wakagawanyika hapa, nusu chuma nusu udongo. Kwa maneno mengine, kwa sehemu watakuwa na nguvu, kwa sehemu watakuwa dhaifu, Kwa sehemu watakuwa na, ndio maana leo hii unayoisikia ushirika wa mataifa ya Europa, yaani European Union, ni mataifa yenye nguvu. Na ukisikia nchi zinazoendelea kama zetu, ukisikia wanakuambia watu hao wanaoitwa wahisani ama hao wanaoitwa kwa jina la kisasa waitwa wahisani au wasaidizi wetu, wanaitwa development partners. Ndio hao wana nguvu kidogo, lakini wana udhaifu. Hiyo ni utawala, huu ni utawala wa watu waliochanganyika nguvu na udhaifu katika siku za wafalme hao. Sasa ndio Biblia inasema sura ya 2 mstari wa 43, na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu. Anasema lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Katika ulimwengu wa sasa mataifa yanajaribu kushikamana ili kutafuta ulimwengu ulio bora zaidi. Leo unasikia vita ya magaidi, vita ya watu wenye kujilipua. Umesikia huko kwa wenzetu walivyolipuliwa juzi juzi hapa. Watu wanaungana wapambane na maadui hawa, lakini hawajui wao wenyewe ni maadui wenyewe. Na kadri wanavyojaribu kuungana ndivyo wanavyotengana, kadri wanavyojaribu kuungana ndivyo wanavyotengana. Na hivyo neno la Bwana halisemi uongo, kama walivyosema ya kwamba watajaribu wa kushikamana lakini hawatashikamana. Neno la Mungu ni la hakika. Mfalme anahadisiwa njozi hii ya sanamu kubwa, na nabii Daniel anamwambia Nebukadneza, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Unajua ndoto hii haishi hapo. Haishi hapo. Njozi hii haishi hapo. Inaishia wapi? Sio mwisho wake. Ndoto hii inaishia katika Danieli 2:44, ambapo nabii anasema katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Hii ni habari njema. Hii ni njozi, ni ndoto ya uhuru. Siku za wafalme hao atawasimamisha ufalme wake ambao hautaangamizwa milele, hautaangamizwa milele. Na anasema wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, na utasimama milele na milele. Rafiki zangu, nataka kuambia ndoto hii ambayo inaeleza habari hizi, ndoto hii ambayo ni ya pekee, ndoto hii ambayo ni ya pekee sana, inaeleza mambo ya pekee kuanzia kichwa mpaka wayo. Na sasa hivi tuko katika nyayo, tuko katika nyayo, nusu chuma nusu udongo, na tunasubiria jiwe, na lile jiwe si kingine, ni kuja kwa Yesu mara ya pili, ni kuja kwa uhuru wa milele, uhuru usioingiliwa, uhuru ambao hautakuwa na kudhulumiwa, uhuru ambao hauna rushwa, uhuru ambao hauna kuonewa, uhuru ambao utakuwa na kujisikia huru mbele za Bwana. Jioni ya leo, rafiki zangu, jioni ya leo tunalo tumaini. Njozi hii inaeleza habari ya Yesu Kristo, habari za Yesu Kristo, habari za kuja kwa Yesu, ufalme wa pekee, ufalme ambao watu hawataachiwa enzi yake, watu ambao ufalme ambao hautawaachia watu wengine enzi yake, watu ambao watawanyanyasa wengine. Yesu mwenyewe anakuja. Falme hizi nyingine zote zitapita, lakini huu ni ufalme wa milele na milele. Rafiki yangu, jioni ya leo tunapofika mwisho wa mahubiri haya, fanya maamuzi ya kujiunga na ufalme huu wa neema, ufalme wa pekee, ufalme wa shangwe, ufalme tunapokuwa tukiwatazamia waimbaji wanapokuja hapa, wanapokuja waimbaji, rafiki yangu, huu ni ufalme wa shangwe. Kesho tutakuwa na ubatizo mkubwa, kila mahali watakuwa wakibatiza. Kule Katesh watakuwa wakibatiza, kule Arusha watakuwa wakibatiza, kule Rubaga Shinyanga watakuwa wakibatiza, kule Nzega watakuwa wakibatiza. Rafiki, sikiliza, jitoe kwa Yesu, kwa sababu yeye ndiye mfalme wa haki. Yeye ndiye mfalme wa haki. Na baada ya wimbo huu, Baada ya wimbo huu, baada ya ombi hili rafiki hao wakiimba, baada ya ombi hili hawa rafiki wakiimba, wale walioko hapa Ushindi, kama unatamani kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, baada ya mikutano hii utabaki ili tuweze kuomba na kupanga mipango kwa ajili yako. Kule Magomeni kutakuwa na ubatizo, kule Kigamboni kutakuwa na ubatizo. Toa maisha yako baada ya ombi hili na baada ya mikutano hii, baki hapo na wazee wa kanisa, baki na wainjilisti, baki na wachungaji wakueleze yapasayo kutenda, kwa sababu ufalme huu, ufalme wa pekee, ufalme usiopitwa na wakati, uko karibu kuja. Biblia inasema katika siku za wafalme hao Yesu atasimamisha ufalme wake. Kwa nini usiwe sehemu ya ombi hili jioni ya leo? Kama unatamani kuwepo katika ufalme huu wa Mungu ambao hautaharibika, msimama pale mahali ulipo. Simama.